A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, mwingi wa rehma, mwingi wa maghfira, muumba wa kila kitu baina ya mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia neema nyingi sana sisi waja wake, neema ambazo tunapaswa kumshukuru kwa neema hizo, neema ambazo hazihesabiki. Kwa hivyo sote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tusemeni alhamdulillah. Lakini tumtakie rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye, hali zake, masahaba zake na matabi'i wake na matabi'i tabi'in. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe nao yaumul qiyama. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu, mashekhe wetu, babu zetu, baba zetu, mama zetu, shangazi, wote waliotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu inshallah kwa baraka zake na utukufu wake, na zaidi kwa baraka za huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawasamehe madhambi yao, hawaondoshie adhabu ya kaburi, na wajalie wawe waja peponi inshallah, tukutane nao yaumul qiyama. Leo darasa yetu inaanzia tena kwenye aya 60. Aya 60 ya surati Tauba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innamal mu'minuna innamas sadaqatu lilfuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubihim wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa binis sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Aya hii tumeona turudi tena kwa sababu jana nadhani ndo ilichukua muda mrefu kwa kuisherehesha, na kwa kweli ilipasa tushereheshe ili tuwajue kwamba hawa wenye kategori zilizotajwa hapa, watu wanane ambao wanastahiki kupewa zaka na sadaka, kwa sababu kwa bahati mbaya tumekuwa tunakosea sana. Kwa mfano, utakuta baadhi ya zaka na sadaka wanapenda kupewa watu ambao kwa kweli hawastahiki, wana uwezo wao. Tukiacha zaka ni kiwango maalum, pesa zifikie muda fulani na kiwe kiwango fulani ndo kitolewe, lakini sadaka ni chochote na wakati wowote ule. Sasa lakini leo hii utakuta kuna staili ambayo sio nzuri sana. Kuna mialiko inatolewa watu kupata sadaka kwa mfano ya futari, lakini sadaka ile wanaopewa nadhani si wengi ambao wanastahiki. Wale ambao hasa wangestahiki nadhani hawakumbukwi. Kwa hivyo nadhani hii ni kasoro, bahati mbaya sana tumeshaizoea. Ukiona wewe pahala ambapo futari imeandaliwa, basi angalia nje kulipopambika kule, mahari ya makresta, watu wote karibu na uwezo wao ndio wanakwenda kule, lakini wale ambao hasa wanaostahiki wakuti. Ndio maana Mwenyezi Mungu hapa sasa anataja ni wepi ambao wanastahiki kupewa sadaka, wanastahiki kupewa zaka. Hawa ndio wa kuangalia, na ndio maana tulitoa mfano wa yule Amiri wetu wa mji wa Himsi wakati Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ujumbe kutoka Himsi, mji wa Sham kaskazini kwa maeneo ya Damascus, Syria, ulikwenda kumtembelea Sayyidina Umar bin Khattab katika mji wa Madina. Walipomaliza shughuli zao wanataka kuondoka, Sayyidina Umar bin Khattab anaambia, nipeni orodha ya masikini wanaostahiki msaada. Tumeelewana eh? Basi wale watu wakachukua karatasi wakaandika orodha ile, fulani bini fulani, Sheikh Omari, Sheikh Tamimu, Sheikh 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 Sheikh. Sayyidina Umar akawa aliipitia ile orodha kabla hawajaondoka wale. Alipoipitia akaona jina la Said bin Amir ambaye huyu ni gavana wake, ndo mkuu wa mkoa wa Himsi, nchi makao makuu Madina, lakini kule kapeleka magavana, kuna Himsi, kuna Syria, Damascus, wengine wamepeleka Kaira Misri, wengine kawapeleka kule Urdun, Jordan, Kufa, Basra na kwingineko. Na sasa huyu orodha iliyokuja yumo katika maskini. Sayyidina Umar bin Khattab akarudia mara mbili mbili, anaangalia Said bin Amir, akawauliza, man Said bin Amir hadha, huyu Said bin Amir gani? Wakamwambia huwa huwa amiruka fi Himsi, huyo huyo gavana wako katika mji wa Himsi. Tumeelewana jamani? Sayyidina Umar bin Khattab hakuamini. Arajulun wallaituhu fi Himsi wa huwa miskin, mtu ambaye nimemweka mimi katika mji wa Himsi kweli maskini? Wakamwambia naam, qad tamurru ilayhi thalathatu ayyam wala tuqadu an-naru fi baiti, zinaweza zikapita mpaka siku tatu moto hauwashwi nyumbani kwake, maskini huyu. Omar akashangaa kweli kweli. Basi okay, Sayyidina Umar bin Khattab, ushahidi wa somo letu kwamba hawa wanastahiki. Kwa hivyo Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu akachukua sehemu ya katika ile mali ya Baitul Mali akawapa wale, chukueni mzigo huu mumpelekee gavana wangu. Kwanza huu kwa wale walikuwemo kwenye orodha, mtakwenda kuwagaia au mtampa yeye, atakwenda kugawa. Lakini hizi dinari 1000 inasemekana au sio 2000, lakini bulungutu kubwa tu. Wanaambia qaddimu hadha li Said bin Amir. Akamwambia tumesikia wana, inshallah. Kisa kirefu, lakini tuangalie watu walivyokinai. Watu walikuwa hawana haja ya dunia, watu ambao hawababaiki na ulimwengu. Wanaijua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba laisa alghina an kathratul gharadhi walakinna ghina ghina nafsi. Utajiri si kuwa na mali nyingi, lakini utajiri ni kukinai moyoni. Ukishakinai tu basi wewe ushakuwa tajiri wewe. Na ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi ile timu ikarudi Himsi. Waliporudi wakaona kwanza wafikishe amana ya watu ile waliopewa, amfikishie Gavana Said bin Amir. Walipofika kwa mkuu wa mkoa, yuko ukumbini na mkewe au wapi. Mke alipoona wageni, ndo utamaduni wa Kiislamu, kaingia zake ndani, kampisha mumewe aongee na watu. Wanamwambia sisi tunatoka zetu Madina kumtembelea Amiri al-Mu'minin, mashaallah, hali yake yukoje, yuko vipi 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 vipi. Mwisho anamwambia bwana, tumepewa mzigo huu, inna Allaha yaamurukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mfikishe amana za watu kwa wenyewe. Huu mzigo tumepewa na Amirul Mu'minina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Akaambia hizi kwa ajili ya maskini na mafukara wa mji wa Himsi, lakini hizi za kwako dola 1000 au 2000, mzigo mzuri tu. Yule bwana kupewa mzigo ule, amiri wa Himsi, ikamtoka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumeelewana jamani?
Basi akamwambia nimepokea, nielezenuni. Mkewe anarudi kuja kumsikiliza. Ile kauli ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kaisikia, kwa hivyo imemstua. Je, kafa huko Amirul Mu'minin Umar bin Khattab au kuna msiba gani? Anambia hapa fulani, we babake, ndio unavyoitwa siku hizi babake, au sivyo? We babake, we nimekusikia umetoa kauli ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Fahal tufiya amirul mu'minin, amekufa amirul mu'minin Umar bin Khattab? Majibu yalikuwaje? Bal ashaddu min dhalika, liliopo ni zito, ni kubwa kuliko kufa kwa amirul mu'minin. Wa madha, ni lipi hilo? Angalia watu hao, anasema faqad dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, dunia imeingilia kati kuiharibu akhira yangu. Laqad dakhalat alayya dunya, imeniingilia kati dunia, litufsida akhirati, ili kuniharibia akhira yangu. Mke hajafahamu, anaambia wamadha, kana ni kipi hicho? Anaambia angalia, huu mzigo unatoka kwa Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, hizi tuzigawe kwa maskini na fukara, lakini eti hizi kaniletea mimi. Mke naye akajua kwamba huu msiba, anamjua mumewe sampuli yake, akaambia ya mama fulani, hebu nishauri tufanye nini? Akaambia mimi naona hizi tuzigawe zote, hatuna haja sisi ya kuchukua. Tumeelewana jamani? Na kwa kweli huyu bwana ambaye ndani yake njaa, yeye ndo amiri muminina, siku tatu hakupikwa inawezekana, lakini wameridhika, wakipata wanakula, wamekosa alhamdulillah. Kwa hivyo mfano wa hawa ndio wale ambao wanastahiki sadaka, lakini waliokuwa wamekinai vile vile wala haiwashughulishi. Saidna Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, huyu inasemekana kwamba maradhi yalipomzidia, alipokuwa mgonjwa, akamjia Sayyidina Uthman bin Affan, kwa sababu alikuwa governor, alikuwa mkuu wa mkoa katika nchi fulani, kama ilikuwa Kufa kule Basra au ilikuwa nchi gani, lakini alikuwa governor. Sasa Sayyidina Uthman bin Affan kamfuata, yeye ndo amiri muminina, kamfuata ili aende akamtembelee, na hali ya kuwa yule bwana ni mgonjwa. Angalia watu hao. Sayyidina Uthman bin Affan anamwambia baada ya mazungumzo na kumpa pole, kule katika hazina kuna mzigo wako, mshahara wako ambao hukuwahi kuchukua kipindi hiki cha wewe mgonjwa miaka miwili, kwa hivyo tukuletee wenyewe. Anasema hata mimi sichukui. Tumeelewana jamani? Tunatoa mfano wa watu ambao wamekinai ufukara na umaskini wao, watu ambao hawako tayari kupita kwenda kujidhalilisha. Lakini tukiondosha kizazi kile, basi vizazi vilivyokuja watu wako tayari, mtu kakosa basi hawezi kustahimili, tayari kupita pita huku na huku kwenda kuomba. Nadhani na nyinyi mnawaona wengine kwa kweli hawastahiki kuomba, wana nguvu zao. Jamani, kweli si kweli? Wengine wana nguvu zao, na mfano wa wale ndio yule kijana aliyekuwa anapita pita akiomba. Siku moja akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamshangaa, we vipi? Mtume akampa pesa kidogo, anambia nenda kanunue shoka alafu uje hapa. Alipokuja akamwambia kata kuni uuze kwa muda siku kadhaa, alafu ndo rudi. Basi yule kijana akafanya kazi ile, akapata collection kubwa tu, akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia naam, endelea. Hili ni somo kwamba watu tusipendelee sana kupita kuomba. Wale ambao wanastahiki, basi bila shaka wale watoaji wanawajua na watawapelekea.
Kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tukipita kujiumbua basi tutafufuliwa yaumul kiyama na mabaka meusi katika nyuso zetu, kwamba hawa ndio wale waliokuwa wanapita pita. Lakini Uislamu umetambua kuwepo kwa mafukara na maskini na wanastahiki. Masahaba wengi katika utawala wao walikuwa na orodha ya watu ambao wanastahiki kusaidiwa na wakiwasaidia. Kwa hivyo inna masadaqatu lilfuqarai, hakika wanastahiki kupewa sadaka ni pamoja na mafukara. Na jana tumeelezea nani fukara, wal masakin, na masikini na wanastahiki. Nani maskini? Kwa haraka haraka tumesema kwamba maskini ni afadhali zaidi kuliko fukara, kwamba maskini alau anaweza kuvumbua nusu ya mahitaji yake. Tumeelewana eh? Lakini fukara anamiliki chini ya nusu ya mahitaji yake. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo fukara yuko dhoful hal, huyu kwa kweli ndo anahitaji zaidi. Kwa hivyo lilfuqarai wal masakin, lakini vile vile wako walamilina alaiha, na wale wanaozifanyia kazi. Hawa ni wepi? Tukasema kwamba ni timu maalum ambayo huteuliwa na serikali. Kwa leo nadhani itakuwa ni idara maalum iwepo. Tumeelewana eh? Hii ina ratibu, ina monitor matajiri wale wenye uwezo wa kutoa zaka na sadaka, ina waratibu, wanakuwa na database yao, halafu vile vile wanafuatilia wale orodha ya maskini ambao na mafukara wanastahiki. Sasa walaamilina alaiha, kazi yao ni kufuatilia, wanafuatilia kwa wale waliokuwa napo, wanachukua na huku wanapeleka kwa wale wanaostahiki. Kwa hivyo na hao nao walaamilina alaiha wanastahiki kama ni posho lao. Tumeelewana eh? Kwa kule kuhangaika kwao. Kwa hivyo walaamilina alaiha. Lakini jana tuliganda hapa kwamba walmuallafati qulubihim, na wale wanaotiwa nguvu nyoyo zao, wale wanaoslimu wakaingia kwenye dini ya Kiislamu, hawa nao wanastahiki kupewa zaka, wanastahiki kupewa sadaka ili nyoyo zao zipate kuwa madhubuti. Na tumeona jinsi ambavyo wengi hawa wakishaslimu basi wanakuwa wanatengwa na familia zao, familia zao zinawatenga, wanakuwa hakuna wa kuangalia, wanakuwa katika maisha magumu kweli kweli. Kwa hivyo hawa wanastahiki muallafati qulubihim, na tumeona jana mifano mbalimbali jinsi ambavyo misaada ilikuwa inatolewa kwa hawa wenye kusilimu, na ndio maana wengi waliokuja kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akina Abu Dharr al-Ghifari, akina Thamama bin Asal, akina Zaidul Khair, hawa wakija kwa Mtume wakishasilimu, basi kwanza Mtume anambia bakini, hawa ndio muallafati qulubihim. Tumeelewana? Wanakaa pale ili imani yao ile ndio zipate nguvu zaidi. Hawa nao wanastahiki zaka, wanastahiki na sadaka. Kwa hivyo walmuallafati qulubihim, lakini wengine ni wafi riqab, wale walio ndani ya utumwa. Siku hizi hakuna utumwa, lakini zamani kulikuwa utumwa. Lakini tunajua mpaka leo kuna baadhi ya mataifa bado utumwa upo kisirisiri. Kwa hivyo wanokuwepo ndani ya utumwa, mwanadamu unamiliki mwanadamu mwenzio, unamtumikisha kama punda, kama ngamia, kama farasi. Wakati ule ilikuwa ni halali, lakini baadaye utumwa huu ukaanza kupotea polepole, na nadhani nadra sana kuukuta. Kwa hivyo waliokuwa ndani ya utumwa wanastahiki kupata chochote, lakini kama una uwezo ukenda ukiwakomboa, basi fahadha huwa aula, itakuwa ni vizuri zaidi. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamefanya kazi hiyo ya kuwakomboa wale walio ndani ya utumwa. Jana tuligusa ile aya yetu Anaulizwa mwanadamu, falaktahama alaqaba, je, mwanadamu wewe amezikata njia ngumu? Alaqaba, njia za milima, njia panda shuka, kwa maana umepita wewe kwenye njia zenye vikwazo. Wama adraka mal aqaba, nini kitakujulisha ni zipi hizo njia za milimani, njia ngumu ambazo huwezi kupita kikawaida? Je, ushazipita njia hizo? Kitu gani kitakujulisha njia hizo? Faku raqabati, namba moja ni hiyo, ni kumwachilia huru mtumwa. Ukithubutu wewe kumwachilia huru mtumwa, basi wewe umepita kwenye njia za shida, njia ambazo watu wa kawaida hawawezi kupita. Na tulizungumza kisa cha yule shekhi wetu almarhum Sheikh Said Njugu alipotusomesha, alipotafsiri aya hii anasema, kwa sababu wakati huo kumwachia huru mtumwa ni sawa na kuambiwa kwamba kiwanda chako kimefilisiwa, fakatri yako confiscated, kiwanda kimefilisiwa. Kwa sababu nini? Huna nguvu kazi, huna mtumwa. Kwa hivyo hii ni kuonyesha jinsi gani ambavyo Uislamu ulikuwa, pamoja na kwamba utumwa ulikuwepo, lakini ulikuwa haupendi. Na tulitoa kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa yule kijakazi, alipompa kijakazi bwana Abu Ayyub al-Ansari, lakini Abu Ayyub al-Ansari naye akamwacha huru. Kwa hivyo kumwachia huru mkubwa ni katika, kumwachia huru mtumwa ni katika sadaka kubwa sana ambazo wanastahiki wa kupewa. Walgharimina fi sabilillahi. Nambari 7 ni ile inotolewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fi sabilillah. Na tulitoa mfano hapa wa wale ambao wanapokea misaada kutoka kwa wafadhili mbalimbali, lakini misaada hii wanaitumia fi sabilillahi, kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu. Hawa ni wale ambao kwa pesa wanazopokea kwa watu wengine wanajenga visima, wanachimba visima, wanajenga misikiti, wanajenga madrasa, wanalisha mayatima. Mwezi wa Ramadhani huu pengine wanadhamini mashindano ya Qur'ani. Haya yote ni fi sabilillahi. Lakini tulihadharisha tukasema, kwa bahati mbaya sana si wote wanaopokea misaada kama hii ni waaminifu. Bahati mbaya sana nilipata kuona mzozo katika mtandao mmoja, jamaa wanamtuhumu mmoja wapokea misaada kwamba ni mlaji, kapiga kajenga jumba la ghorofa kwa mali alizoletewa, huku kumbe anatoa kidogo kidogo, lakini huku kajenga. Jamaa wakamripua kwa wafadhili huku. Tumeelewana eh? Na wafadhili nao wakafanya uchunguzi, wakathibitisha, wakamkata, hawamletei tena. Kwa hivyo wa fi sabilillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hapa ni uwanja mpana sana. Na wa mwisho wa Ibn Sabil, huyu tumesema kwa very simple definition kwamba huyu Ibn Sabil ni yule mtu ambaye mwenye kuharibikiwa safarini. Umetoka zako hapa wewe unaenda zako mikoani, Simiyu huko wapi, ukakodi gesti, umeingia ndani ya gesti mle, jamaa akamwona mshamba huyu katoka Zanzibar huyu, watu wakakukwangua, wakakupiga, wakakuibia, ukawa mweupe, huna kitu. Sasa wewe ni Ibn Sabil kwa sababu umekwenda pale kama ni msafiri, lakini sasa huna kitu, inabidi ukajisalimishe msikitini ili watu wakuchangie chochote ambapo watakupatia, ili alau uweze kupata chochote. Kwa hivyo huyo ndo Ibn Sabil. Mwenyezi Mungu anasema hao wote waliotajwa ni faridhatun faridhatan min Allahi, hii ni faradhi, ni fungu maalum lililotokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni alimun, ni mjuzi, alimun bidhati sudur, Anajua yaliyomo katika nyoyo za watu, ndio maana ni alim. Anajua kwamba kwa kategori alizoziweka hawa wote wanastahiki. Lakini vile vile tukazungumza jana juu ya watu ambao wanajitokeza wanaidai ni Ibni Sabil, kumbe matapeli wapo. Si mnakumbuka visa vya jana vile? Tumetoa visa vya baadhi ya watu wanaidai wanasimama msikitini, wanaingia misikitini hasa wanamwomba imamu, imamu hapa mimi kidogo na tangazo haya, jamani, mimi ndugu yenu nimetoka zangu Dar es Salaam, lakini nimepata mtihani leo, nimetembea marikiti hapo nimeibiwa, kwa hivyo sina chochote, naomba mnichangie. Salamu alaykum. Mtu anakaa kitako. Waislamu watakwangua mifuko yao wanamchangia, kumbe tapeli. Anatoka msikiti huu anakwenda msikiti huu anakwenda msikiti huu. Hawa ni wezi. Kwa hiyo abnau sabil, watoto watu wanaoharibikia njiani wanastahili kusaidiwa kama ambavyo tumeelezea jana kwa urefu sana. Kwa hivyo faridhatan min Allahi, hii ni faradhi na ni mafungu maalum yaliyoletwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, alim, lakini ni hakim. Yeye ndiye mwenye hekima kubwa sana katika kusimamia mambo ya viumbe vyake alivyoviumba. Naam. Wa minhum allazina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhunun khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'minin wa rahmatan lillazina amanu minkum wallazina yu'dhuna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, haipo hiyo, lahum adhabun alim. Miongoni mwa sifa za wale munafiqina na wale ambao ni mushirikina, wa minhum alladhina yudhuna rasulallah, yudhuna annabia, wapo miongoni mwao wanaomuudhi mtume. Mtume hana raha kwao, wanamtukana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa pahala yeye na Abubakar Siddiq, katika watu walikuwa waudhi wanamuudhi mtume. Jana tumetaja baadhi yao, wale walikuwa wanamwekea kinyesi mlangoni kila siku asubuhi, wengine wakimwekea miba, wakimuona wanamzomea, wengine wanamwita mchawi, mshairi, kuhani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mstahamilivu na mvumilivu, na wengi walimkusudia wamfanye vibaya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi siku moja wamekaa yeye na Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kwenye Al-Kaaba. Kuna mwanamke katajwa ndani ya Qur'an kwamba ni katika wanawake makhabisi, na kwenye Qur'ani ametaja kwamba yeye ni hamalat al-hatab, mbeba wa kuni za fitina kwa ajili ya kuchochea chuki, uhasidi dhidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa ni mke wa Abu Lahab. Tumeelewana eh? Na ndiyo maana katika sura hii, surati Lahab, akasifiwa kwamba wamraatuhu, na mke wake huyo Abu Lahabi, hamalatil hatab, mbebaji wa kuni za fitina. Huyu alikuwa na chuki kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi siku hiyo alipomwona Sayyidina Abubakar yuko pamoja na Mtume, akaona sasa ende afanye kila njia ampige jiwe moja Mtume ili apate kumaliza vurugu iliyokuwepo. Basi Sayyidina Abubakar Siddiq faraaha taati mutawahisha au mutawashiha, akamuona anakuja yule mama hali ya kuwa amechanganyikiwa kama mnyama vile. Akamwambia Rasulullah, hadhihi shaitana tati, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, shetani huyo anakuja. Wanaraha mutawashiha, na tunamuona anakuja kama mnyama vile. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abubakar, da'aha ya Abubakar, Innaha lan tarani, huyu hawezi mie kuniona, mwache aje. Yule mama akishamwona Mtume na Abubakar wako pamoja, anakwenda sasa ili ampige jiwe moja Mtume amalize kila kitu. Lakini Mtume anamwambia Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, daha tati wa innaha lan tarani, mwache aje huyu, mimi hawezi kuniona. Basi yule mama anakuja, anakuja anafoka, anakuja anatukana, man hadha rajul farraqa baina almar'u wa zawji, farraqa baina alawladi wa walidin. Huyu mtu gani huyu? Amefarakisha mume na mke, amefarakisha baina baba na mtoto, mjomba na shangazi. Huyu Muislamu bora kumaliza. Alipokuja pale, falam yara illa Abubakar Siddiq, anamwona Sayyidina Abubakar peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale pale. Tumekwenda kwenye kisa hiki nini? Katika watu walikuwa wanamuudhi Mtume. Tumeelewana jamani? Yuudhuna nabia. Huyu mwanamke alikuwa nambari 1, chuki kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alipokuja pale akasangaa, Mtume hamuoni. Anambia, ya Abubakar, aina Muhammad? Abubakar anajibu, wa kaifa arif, na vipi mimi nitajua? Sijui aliko. La, qad raaituhu qabla qalil, nilimuona hapa kabla muda mfupi. Anambia la la la, hapa bwana hayupo, wala hayupo kabisa, sijawahi kumuona sasa. Basi akaendelea kutoka na bahati yake sana huyu. Mtu ambaye aleta fitna katika mji, watu hawaelewani kwa ajili ya mtu mmoja tu, ilikuwa mimi nimmalize. Anaondoka huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, madha qultu laka, nilikwambiaje? Innaha lan tarani, hawezi kuniona. Tumeelewana jamani? Sasa Abubakar Siddiq akasangaa, lakini anajua huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana eh? Haya Rasulullah, ilikuwaje asikuone? Akamwambia, ana sita ya Abubakar al-aya, umeisahau wewe Abubakar ile aya. Sasa faida kuja darasani ndo hii aya ambayo Mtume kaisoma, ambapo yule mama kaja na hakumuona. Na wewe kwa maadui zako ukiisoma lillahi, Qur'ani haisemi uongo. Tumeelewana eh? Lakini wanachuoni wamehitilafiana aya allati qad qara'aha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana Abu Bakar alipomuuliza kwamba umesoma aya gani hata kukuona, Allahu alam, inasemekana akasema umeisahau ile aya. Fa idha qara'ata alqur'ana, unapoisoma Qur'ani, ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati, sisi huweka hujalia baina yako na wale ambao hawaamini siku ya mwisho, watu kama huyu mwanamke. Na huyu mwanamke anaitwa Ummu Jamila, anaitwa Ummu Jamila, ndio mke wa Abu Lahab. Na ndio maana Qur'ani ilikuja ikamtukana mumewe, tabbat yada abi lahabin wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi, wataba, bali naye mwenyewe wote naye ameangamia. Lakini si peke yake, pana harfu latfu wa mraatuhu, na mkewe pia ameangamia. Lakini mkewe ikasifiwa kwamba wa mraatuhu, na mke wake hammalat alhatab, mbebaji wa kuni za fitina, kuni za uchochezi. Tumeelewana jamani? Fi jidiha, kwenye shingo la mwanamke huyo, fi jidiha. Mwenyezi Mungu anatoa picha ya umama, mateso utakayopata huko motoni. Basi fi jidiha, katika shingo lake, hablun min masad, kuna kamba iliyosokotwa, kipande cha kamba kilichosokotwa kimemkaba kisawa sawa. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo katika watu ambao walikuwa na chuki kubwa kwa mtume ni huyu mama. Kwa hivyo Abubakar Siddiq yasalu nabiya sallallahu alaihi wasallam aya ayatin qad qara'taha, umeisoma aya gani wewe? Akaambia nimeisoma aya fa idha qara'ta alqur'ana, pale unapoisoma Qur'ani lillahi ta'ala, ukawa na muamini Mwenyezi Mungu kwamba hii ni ya kwake Qur'ani na inasaidia, kwa sababu anasema wanazalna min alquran ma huwa shifaa wa rahma. Mungu anasema tumeteremsha ndani ya Qur'ani mna kinga, mna pozo, lakini mna rehema ndani yake.
Kwa hivyo utakapoisoma Qur'ani kilillahi, basi sisi ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, hujalia baina yako wewe na wale ambao wenye walikuwa hawakuamini siku ya mwisho, tunaweka nini? Hijaban mastura. Hijabu ni nini? Ni ya mtu akujihifadhi, au sivyo? Kwa hivyo tunajalia pazia na ngome kubwa sana. Hiyo ndio sunnatullah. Mwenyezi Mungu amepanga mpango wake huo kwamba ukisoma Qur'an lillahi. Lakini leo hii kwa sababu kuna baadhi wanasema Mtume alisoma ile aya ambayo ilisababisha ile siku ya kuhama Maka kuhamia Madina, alipowamagia wale Makureshi mchanga, alisoma surati Yasin. Tumeelewana eh? Na mahalu shahidi katika surati Yasin pale, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum, na hao hawawezi kuona, hawaoni kabisa. Waja'alna min baini aydihim saddan, tumejalia mbele ya macho yao, min baini aydihim, tumejalia mbele yao kizuizi, saddan, wa min khalfihim saddan, na nyuma yao vile vile kiza, kizuizi. Faaghshaynahum, tukawagubika, tukawafunika. Fahum la yubsirun, na hao kwa kweli hawaoni chochote. Kwa hivyo tumeona jinsi ambavyo Ummu Jamila kaja na matempa yake na masira yake, lakini hakuweza kumwona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hawa ni miongoni mwa watu ambao wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimuona tu kamkasirikia. Lakini si yeye peke yake, wengi katika ile orodha yetu yale mamwinyi wa mji wa Maka, akina Walidi bin Mughira, akina wakati ule Safwani bin Umayya, akina Abu Lahabi, akina Abu Jahal, vile vile akina Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia na wengine. Hawa wengi baadaye walikuja kaslimu, lakini hapo awali walikuwa ni watesaji wakubwa sana wa Waislamu, lakini walikuwa na uadui mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wa minhum allazina yuzuna nabia, na miongoni mwao wapo wale ambao wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bahati mbaya sana katika kumdhalilisha Mtume, wayaquluna huwa udhun, wanasema yeye Mtume eti ni sikio. Kijisikio sio sifa nzuri sana, yeye kazi yake kusikia sikia tu alafu basi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema qul udhunun khairin minkum khairin lakum, kama yeye ni sikio ambalo mnalidharau, basi ni khairin lakum, hilo ni bora kwenu. Huyo mnayesema ni sikio, yeye yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'minin, yeye anamwamini Mwenyezi Mungu jalla jalal, na vile vile anawaamini na kuwasikiliza wale waumini wengine wenye kuamini. Lakini kubwa zaidi, wa rahmatan lilladhina amanu, huyo huyo mnasema sikio, yeye ni rahmatan lilladhina amanu, ni rehma kwa wale ambao wenye kuamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahmatan lilalamin hapa, lakini nimesema ni rahmatan lilladhina amanu, ndo wao alladhina amanu ndo rahmatan lilalamin, lakini alalamina ni pana zaidi, kwa sababu alalamina inakusanya kwamba mtume ni rehma kwa vyote viliomo mbinguni na ardhini. Rahmatan lilalamin, mtume yeye ni rehma kwa viumbe wote. Tumeelewana jamani? Na imethibiti katika maisha ya mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mtume, ni rehma. Miti ilikuwa inamheshimu, majabali yalikuwa yanamheshimu, lakini wanyama walikuwa wanamheshimu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika visa vilivyopokewa kuonyesha kwamba wanyama wanajua kwamba huyu ni rehma. Tumeelewana eh? Ni ile siku ambayo kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'du ashabihi Ila baadhi hajati, Mtume siku moja alitoka na baadhi ya masahaba zake katika haja zake, katika safari zake. Falamma kanu fi tariq, walipokuwa njiani siku moja, siku hiyo, faraau naqatan, wakamuona ngamia, taati sarian, anakuja mbio sana, tatajihi ila nabii sallallahu alaihi wasallam, anakuja mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mutawahisha, akiwa yule mnyama amekasirika kweli, anakuja anafoka. Masahaba wakaingia hofu, ya Rasulullah, hadhihi naqatu tati mutawahisha, anakuja huyu ngamia amekasirika. Fabtaid minha ya Rasulullah, basi jikinge naye, kaa mbali naye ya Rasulullah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dauha, mwacheni ngamia aje, fa innaha lan tadhuruni, huyu hawezi kunidhuru mimi. Kwa nini? Yeye ni rahmatan lil alamin. Mnakumbuka ni kisa ambacho kina mafundisho makubwa ndani yake. Basi fawaqafa naqatu amama nabii sallallahu alaihi wasallam, yule ngamia akasimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko kundi kubwa la watu linamfuata, mkamate huyo, mkamate huyo, mkamate huyo, lakini yeye kakimbilia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena semekana ngamia kajua kwamba huku kuna Mtume anakuja njia hii, mimi ndo nikimbilie ukoko. Tumeelewana eh? Basi ngamia yule baada ya kuwa amerelax, amepumzika, fawadaa shafataihi fi udhuni nabii sallallahu alaihi wasallam, akaweka midomo yake miwili kwenye sikio la Mtume. Ngamia yule fabata atuhariku shafataihi, akaanza kuchezesha midomo yake, tukalimu nabii sallallahu alaihi wasallam, anamsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana jamani? Na Mtume yuhariku rasahu, anatikisa kichwa chake, kwa maana anafahamu kilichotupeleka huko nini jamani? Rahmatan lillazina amanu, yeye ni rehma kwa wale walioamini, lakini vile vile huyu ni rahmatan lilalamin. Basi ngamia akaleta ujumbe wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatikisa kichwa. Ngamia akamaliza, akakaa pembeni. Watu wameshangaa, anaqa aljamalu yukallimu linsan, niti ngamia anamsemesha mwanadamu jamani? Na wameshuhudia kwamba anamsemesha, midomo yake ya ngamia unaijua ilivyo ile, pa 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 pa, na Mtume anatikisa kichwa barabara, naam naam naam. Alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza wale kaumu ya Waislamu, hasa zaidi wale waliokuwa wanamfukuza wale ngamia, ya maashara almuslimin naqatu man hadhihi, enyi watu nyinyi, huyu ngamia wa nani? Faqala rajulun, kijana mmoja akasema, hadhihi naqati, huyu mimi ni ngamia wangu. Mtume hakumpa nafasi pale pale, akamwambia ittaqillaha ya fulan fi hadhihi naqa, muogope Mwenyezi Mungu wewe kwa ngamia huyu. Jamaa anatetemeka, we ngamia kaja kumshtaki kwa Mtume bwana, maana kaja kumshtaki kwa Mtume. Malalamiko gani aliyoletwa ngamia? Anasema Mtume kwamba fahadhihi naqatu tashtaki ilayya, huyu ngamia ananilalamikia mimi, annaka tut'ibuha kathira wala tut'imuha illa qalila, huyu wewe unamtumikisha sana lakini humlishi ila kidogo. Huyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lilalamin, rahmatan lilladhina amanu. Yule bwana jasho linamtoka, akamwambia nimesikia Rasulullah. Basi Mtume anamwambia muogope Mwenyezi Mungu, kaja kulalamika huyu. Lakini tunapozungumza kisa hiki tunakumbushana jamani, tukenda tunaona jinsi ambavyo magari ya ng'ombe, magombe yanapotuka mizigo, magari ya punda, mapunda yanapotuka mizigo, hawawezi kusema, wanaumia. Iko wapi rehema kwa wanyama? Tumeelewana jamani? Kwa hivyo tuweni na huruma na wanyama. Napita barabarani siku moja, nakwambia ule mzigo, basi punda yule kanyanyuka, punda yuko juu anapiga miguu, mzigo umemnyanyua ule. Tumeelewana? Watu wakaushusha. Walipomshusha akakaa kitako punda, akasema sasa mimi sinyanyuki tena. Vijana wale marasta mabangi bangi, piga magongo, piga magongo, anasema hata mimi hapa leo sinyanyuki. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo hawa ni viumbe ambao wanaumia, wanapata tabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam Yeye ni rahmatan lilladhina amanu minkum, yeye ni rehma kwa walioamini, walioje kumwamini Mwenyezi Mungu miongoni mwenu. Huyu ni rehma kwao. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rehma. Watu wengi wamepata nafuu kwake yeye. Tumewahi kitaja kisa cha yule bedui ambaye baadaye akaja akaslimu. Bedui katoka majangwani kaja zake mjini Maka na ngamia wake ili aje kuuza. Alipokuja kaingia soko la Maka, Abu Jahal akamtia mjini, hebu huyo ngamia bei gani? Ah, huyu kadhaa kadhaa. Ambia basi mimi nachukua huyu, basi kwa heri. Abu Jahal mtu wa mjini pale Maka, ndo katika wale alwatani. Jamaa huyu Abu Jahal anaoka, huyu bwana nipe pesa zangu wewe. Ambia na pesa hapa, toka hapa. Abu Jahal kaondoka. Tumeelewana jamani? Tunatoa visa hivi vinavyokwenda na munasaba na aya zetu. Kwa hivyo yule bwana akawa anapiga makelele, alaisa fihi ahad yansuruni min hadha rajul, hakuna hata mmoja wenu jamani, miongoni mwenu mmoja nusuru na huyu mtu ananidhulumu, na nyinyi mnaangalia tu. Sasa kuna watu wakaambia, sikiliza wewe, idhhabu ila dhalika rajul, nenda kwa yule, huyo ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, rahmatan lilladhina amanu. Lakini huyo alikuwa hapa bedui, bado ni bedui, hajaslimu. Tumeelewana jamani? Lakini hawa waliomwambia aende kwa mtume walikuwa wanataka waende wakaone mechi kati ya Abu Jahal na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yule bwana akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana, nimeambiwa nije kwako. Naam, niambie shida yako. Hamjui kama mtume maskini. Kuna mtu hapa nimekuja na ngamia kamchukua, nimeambiwa anaitwa Abu Jahal, nimeona kaelekea njia hii huku, kakataa kunipa pesa zangu. Rahmatan lilladhina amanu, mtume huyu rehema kwa walioamini. Akanyanyuka anakwenda kwa Abu Jahal nyumbani kwake. Tumeelewana eh? Watu wanafuata wakaone shangwe, wakashuhudie mechi, kwa sababu wanajua jinsi ambapo Abu Jahal ni katika wale lazina yuudhuna nabiyya, yuudhuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika watu wanaomuudhi mtume, katika watu waliokuwa wampendi mtume, katika watu waliokuwa wanamuombea mabaya mtume kila wakati ni Abu Jahal. Tumefahamiana eh? Basi walipofika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fadaqa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam albaba, mtume akagonga mlango. Abu Jahal anauliza, man fil babi, nani yuko mlangoni? Nani anagonga mlango? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana ya Aba Jahal, mimi. Akajua huyo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yule akajikurupusha kurupusha ndani kufungua mlango. Mtume anampa amri Abu Jahal, a'ti haqqahu hadha, mpe haki yake huyu sasa hivi. Da, Abu Jahal kwa msangao wingi kaingia ndani, anakwenda anatoa pesa, anampa yule bwana bedu yule kutoka majangwani. Bedu anaondoka, anamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Na mtume kageuza narudi. Wale waliotegemea kwamba pangekuwa na mechi, mechi haikuwepo. Tumeelewana eh? Abu Jahal amekuwa mnyonge, amekuwa dhalili, amekuwa dhaifu mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi watu wakamuuliza, ya Aba Jahal, hadha ma raainahu alyawm ma raainaha min qablik, hili tuloliona leo wewe kwamba Muhammad kagonga na kwambia mpe pesa ukampa, ma raainaha min qabli, hatujawahi kuliona hili hata siku moja. Abu Jahal wale wanamsangaa na yeye anawasangaa wao. Anasema, atadiruna madha hasala, mnajua kilichotokea? Hasi hatujui. Akasema kwanza, hadha nabiyul haq, huyu Muhammad ni mtume wa kweli bwana. Wakamwambia, wewe Abu Jahal, kwani wewe ndo kwanza unajua leo? Huyu sisi tunajua kwamba ni kweli ni mtume wa kweli, lakini hatumfuati tu, na ndio maana wewe mfuati. Akasema, lamma fatahtu albaba, pale nilipofungua mlango, basi ma raaitu Muhammadan, sikumuona mimi Muhammad, bal raaitu raasa, nimeliona bichwa la fahal. Raasa alfahali, Bichwa la ngamia dume. Maftuha famahu, ameweka wazi bichwa lake lile, midomo yake ndio alikuwa anambia utampa humpi. Kwa hivyo kafungua yeye, alichoona pale ni bichwa tena la ngamia dume, sio ngamia mwanamke. Anasema kwa nini simpe? Ndio maana akarudi pesi pesi kuja kumpa. Kwa hivyo huyo ndio rahmatan lillazina amanu minkum, huyu ni rehma kwa wale walioamini miongoni mwenu. Wallazina yudhuna rasulallah, na wale ambao wanamuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu, wanaomuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu, akina Abu Lahabi, akina Abu Jahali, akina Ikrima, baadaye akaja akasilimu. Lakini wale waliokufa wakiwa makafiri, akina Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia na wengineo, basi wale waliokuwa wanamuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam, basi lahum adhabun alim, hawa watapata adhabu yenye kuumiza, adhabu kali kweli kweli. Na unapowahoji, kwa sababu mara nyingine ukiwaambia nyinyi mnaidai Waislamu, nyinyi si Waislamu, basi wanaapa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi sisi Waislamu wa kweli. Lakini sasa watamdanganya mwanadamu. Mwenyezi Mungu ambaye ndio alioumba anajua kwamba hawa ni wanafiki. Kwa hivyo hapa anatuambia kwamba watu hao wanamuudhi mtume, mara nyingine wanaidai wamesilimu, basi yahlifuna billahi lakum, wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, liyardhukum, ili wapate kukuridhisheni. Yahlifuna lakum billahi, wanakuapieni kwa Mwenyezi Mungu kwamba wao eti wamesilimu, wao ni Waislamu, lakini lengo ni nini? Liyardhukum, ili wakuridhisheni. Liyardhukum, ili nyinyi mpate kuridhika kwamba hawa kweli ni Waislamu. Lakini wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdhuhu in kanu mu'minin, lakini Mwenyezi Mungu na mtume wake ahaqqu, wao ndio wenye haki zaidi, an yurdhuhu, waweze kuridhiwa, sio wenyewe wanadamu wanakuwapieni nyinyi, kumbe wanamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye haki ya kuridhishwa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, sio wenyewe wanadamu. Ndio tafsiri aya yetu hii. Kwa hivyo wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurdhuhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake wao ndio wenye haki zaidi ya kuridhiwa, in kanu mu'minin, iwapo kweli hawa ni waumini wenye kuamini kikweli kweli. Je, tupo? Alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha dhalika alkhizyu alazim. Mwenyezi Mungu ameleta maelezo lakini ala surati alistifham, kwa njia ya swali. Alam ya'lamu, kwani hawajui hawa? Alam ya'lamu, kwani hawajui, annahu, kwamba man yuhadidillaha wa rasula, yoyote yule ambaye anashindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wewe ukashindana na Mwenyezi Mungu kama ambavyo Firaun alishindana na Mwenyezi Mungu akasema ana rabbukumul a'la, si ndio? Mimi ndio mola wenu mkubwa, kama kuna Mungu basi huyo ni junior, mimi ndio senior. Ana rabbukumul a'la. Kwa hivyo hawa ndio watu ambao wanashindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akina Qarun wanaona kile walichokuwa nacho wamepata kutokana na uwezo wao. Alitoka fakharaja ala qaumihi min zinati, ametoka siku hiyo katika kaumu yake wale, kwa watu wake, akiwa katika mapambo yake anang'ara, madhahabu na manini, mapete na manini, anang'ara kweli kweli. Anajisifu kwa wenzake, anasema hadha min hadha laqad utitu ala ilmin indi, hii yote ndiyo kwa nayo nimepewa mimi kutokana na elimu yangu niliyokuwa nayo. Kwa hivyo wanamsahau kwamba yuko Mwenyezi Mungu. Ukishindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue wewe ni wa motoni moja kwa moja.
Au utubie kabla ya umauti. Na Mwenyezi Mungu ni Ghafurun Halimun Jawadun Karim. Kwa hivyo alam ya'lamu, hawajui hawa, annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, kwamba wale wanaoshindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa anna lahu nar jahannama, kwamba huyo au hao watapata moto jahannam, khalidan fiha, na wakae humo daima milele. Wapo watu waliojaribu kushindana na Mwenyezi Mungu, lakini pia wapo watu waliojaribu kushindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe si binadamu tu kama sisi, lakini wanakuja kuta kwamba huyu ni mwanadamu lakini ana vitu vya ziada. Tumeelewana eh? Na ukitaka ujue kwamba si mwanadamu wa kawaida Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile safari ya Isra na Miraj, tumeelewana jamani? Walipotoka zake Maka, walipotoka zao Maka, yeye na Jibril na Mikail, Mtume kapanda Burak, wao wale Jibril kulia, Mikail kushoto, wanamweskoti mpaka Baitul Maqdis. Pale Mtume akakuta kakusanyiwa mitume wote waliopita kabla yake, akawasalisha. Kisa kirefu, wakaelekea zao mbinguni, yeye na Jibril alayhi salam. Kila mbingu anafika anauliza Jibril, huyo karuhusiwa kuja huko? Anaambia naam. Wakenda zao mpaka walipofika, pakafika pahala hapo na mahalu shahid. Jibril kasema, mimi mwisho wangu hapa, walau taqaddamtu, kama nitatanguliza mimi hatua moja tu, basi la haraktu, mimi nitaungua, nitaangamia. Tumeelewana jamani? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akapita pahala hapo, ndo akaenda zake mpaka huko kwenye huo mkunazo wa miadi Sidratul Muntaha, akasemeshwa na Mwenyezi Mungu wake Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo kuonyesha kwamba huyu si wa kushindana naye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naona aliporudi Makureshi walipotaka kujua habari za pale, akawaambia kwamba nimetoka mbinguni, nimepewa A B C D. Wale wakapiga vikorombo, wakapiga makelele, wakakusanyika. Unasemaje Muhammad? Usiku wa leo nimetoka Maka mpaka Baitul Maqdis, nimeenda mbinguni. Hii wakaambia leo kali leo. Watu wanapiga miguu chini pa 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 pa, yuudhuna nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana jamani? Wakaambia, hebu wewe Muhammad, sisi tushakwenda sana shabu wetu, tunajua hujenda, tunakuona Maka siku zote hapa, na leo ulikuwa msikitini pale mpaka muda wote, umeenda saa ngapi? Akamwambia nimekwenda. Hebu sif lana Masjid al-Aqsa, hebu tusifie ule msikiti wa Aqsa, msikiti ule Bethlehem kule ukoje? Hawa ndio wale ambao yuhadidillaha wa rasula, wanashindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tumeelewana jamani? Wanataka kushindana na mtume. Basi pale pale mtume alipoletwa, alipokaa pale, akaletewa ile picha, kwa sababu kwenda kenda, lakini hakukagua, hakuzunguka, yeye kenda kwa mission maalum. Tumeelewana eh? Lakini pale sasa ndo analetewa picha kamili. Kwa mbele kuna geti, unaingia hivi, hapa pana nguzo, hapa pana hivi, pana dirisha liko upande huu, liko lina rangi hii. Wale waliokwenda wanaambia sadaqta, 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 umesema kweli. Wale ambao Waislamu wanapajua wanataka kushindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, hao ndio ambao yuhadidillaha wa rasula, wanajaribu kushindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa matokeo yake wakashindwa. Tumefahamiana? Wakashindwa. Wengi hawakuwa na la kusema, kwa sababu mtume kausifu ule msikiti kama ulivyo, ikabidi wakubali kwamba kweli kenda. Kwa hivyo huwezi ukashindana na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana haya inasema alam ya'lamu, kwani hawajui, annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, kwamba wale ambao wanashindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake, Fa anna lahu nara jahannam, hao malipo yao ni moto wa jahannam, khalidan fiha, wakai humo daima milele. Wadhalika khizyul adhim, na hiyo ni khizi, hizaya kubwa sana, kwamba hiko ni kudhalilika kukubwa sana watakapokupata yaumul qiyama. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu huwezi kushindana naye, na tumeona katika visa mbalimbali wale watu waliokuwa wametajwa mbele huko, qaumu Adi, qaumu Luti, qaumu Thamud, Firauna na wengineo, hawa wote walikuwa wanashindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana jamani? Kwa hivyo usishindane na Mwenyezi Mungu wala mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo dhalika alkhizyu alazim, hiyo ni adhabu yenye kudhalilisha kweli kweli. Kuna kisa, kuna staili nyingine, kuna sifa nyingine za baadhi ya makafiri. Hawa wao wakawa na yakini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa aya. Kwa hivyo wakawa na hofu kubwa kwamba zisije aya zikateremshwa kwa ajili ya kuwasuta wao. Tumeelewana eh? Ndio maana inasema iko wapi yahdharu ile? Yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbihum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijun ma tahdharun. Tuitafsiri aya kwanza kwamba yahdharu almunafiqun, wanafiki wanaogopa, yahdharu wanajihadhari kweli kweli, wanahofu, wanaogopa nini? An tunazzala alaihim aya au sura, japokuwa hapa sura haipo, isije ikawateremkia aya, basi tunabiuhum bima fi qulubihim, aya ambayo itawambia yaliyomo katika nyoyo zao. Sura Subhanallah. Okay. Kwa hivyo wanahofu kwamba isije ikateremka sura tunabiuhum, ambayo itawapa habari wao bima fi qulubihim, yale yaliyo katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu ni alimun bidhati sudur. Kwa hivyo hawa wengi wao wanahofu kwamba isije ikateremka sura ikawapa habari nini wanafikiria katika nyoyo zao. Basi anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul istahzi'u inna Allaha mukhrijun ma tahdharun. Basi waambie hao, istahzi'u, nyiendeleni kufanya mzaha tu, inna Allaha mukhrijun, Mwenyezi Mungu atayatoa, atayadhihirisha, ataweka wazi yale yote ambayo ma tahdharun, yale ambayo mnayaogopa. Tumeelewana? Na tumeona katika visa mbalimbali sura zimeteremshwa kwa ajili ya watu fulani. Kwa mfano surati Lahab, Tabbat yada, tumeelewana eh? Hii imekuja hasa kwa Abu Lahab, na sura nyingine nyingi zimekuja zimeteremshwa kwa ajili ya kuyafedhehesha yale yaliyo katika nyoyo zao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mzaha wao unaofanya, anawaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul istahzi'u, sema nyie endeleeni kutania tu, endeleeni kufanya mzaha, inna Allaha mukhrijun ma tahdharun, Mwenyezi Mungu atakuja kuyatoa hayo, atakuja kureveal yale ambayo mnayaogopa. Tumeona yule kwenye kisa cha Umeru bin Saadi na yule babake wa kumlea Bwana Juladu bin Suwaid, Imeteremka aya kwa ajili yake, nadhani mnakumbuka ule wayahlifuna billahi ma qalu, wanakula kiapo hawa eti wakusema, walaqad qalu kalimata alkufri, hawa wameshasema maneno ya kufua ya ukafiri, wakafaru baada islamihim, na wameshakufuru baada ya kuwa wao ni Waislamu. Tumeelewana eh? Kwa hivyo kuna aya nyingi sana zimeteremka. Hawa walikuwa wanaziogopa kwamba Mwenyezi Mungu asije akateremsha hili kuja kutufedhehi, na zimeteremka na kwa kweli zimewafedhesha watu hao. Miongoni mwa sifa zao, wala in saaltahum, utakapowauliza kwa nini nyie mnafanya mzaha kwa aya za Mwenyezi Mungu, kwa nini nyie mnamkebehi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini nyie, kwa nini nyie. Wala in saaltahum, utakapowauliza kwa nini wanafanya mzaha, wanafanya zihaka kwenye aya za Mwenyezi Mungu, yaquluna, husema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, hakika sisi pale tulipokuwa tunasema hayo, pale tulipokuwa tunafanya hayo, kunna nakhudhu, tulikuwa tunasema tu, tena wa nal'ab, na tulikuwa tunacheza tu. Nakhudhu wa nal'ab, tunacheza tena, tulikuwa tunasema tu, hatukuwa na nia mbaya. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema kuambia, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, hivyo nyinyi abillahi, hivyo kwa Mwenyezi Mungu, wa ayatihi, na kwa aya zake, wa rasulihi, pamoja na mtume wake, kuntum tastahzi'un, ikawa nyinyi ndio mnafanya mzaha. Aya hii inatufundisha nini? Kwamba haifai kabisa kufanya utani kwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kufanya utani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala kufanya utani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukamfanya Mwenyezi Mungu kama mwanadamu, ukawa unamtania tania. Ukamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni mwanadamu wa kawaida, ukawa unamtania, au kuchezea aya za Mwenyezi Mungu ambapo kama unazichezea vitu vingine vile. Kwa hivyo mambo matatu haya ni marufuku mwanadamu kufanya mzaha navyo. Tumeelewana eh? Pangepatikana mifano lakini muda itoshe. Vipi unamchezea Mwenyezi Mungu, kumfananisha naye, ukajaribu kama vile unamtania tania, haiwezekani kwa mwanadamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mtume, lakini vile vile ukamtania tania, ukamchokoa chokoa. Wewe masahaba wa mtume tu, basi wengine wamewachokoza chokoza, wamewatania tania, wamepata adabu masahaba tu. Sasa seuze kuja kumdharau dharau mtume na kumchezea chezea. Tumesomeshwa darasani na mwalimu ambaye kakumbana na mkasa huo. Tuko chuoni Madina, mwalimu anasema, tulikuwa tunasoma somo la hadithi, anasema siku hiyo kaenda zake Maka, akaingia kwenye library fulani. Alipoingia kwenye library akamkuta shekhe. Sasa wote magogo wamekutana hao. Yule shekhe kakamata kitabu fulani anakisoma, anakiangalia library. Waliposalimiana mashekhe kwa mashekhe wale, anamuuliza, unajua mwandishi wa kitabu hiki huyu namjua? Anauliza huyu shekhe wa Madina huyu. Anasema hapana, nimemuona na vitabu vyake vingi nimevisoma. Anaambia basi huyu katunga kitabu cha kumzungumza shekhe mmoja ambaye anasema mimi namjua huyo shekhe. Huyo mtu huyo alotunga kitabu kamshuhudia huyo mtu ambaye wakati wa kufa kwake amepata tabu kweli kweli. Tupaike sawa. Shekhe wa Madina kakutana na shekhe wa Maka, wanakaangalia kitabu. Shekhe wa Maka anamuuliza shekhe wa Madina, huyo alotunga kitabu hiki unamjua? Akamwambia mimi simjui. Akamwambia huyu mimi nimewahi kukutana naye. Shekhe wa Maka anasema Akanisimulia kisa cha mtu ambaye alitunga kitabu cha kumnakdi, cha kumtukana Saidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Yani mtu kaacha kazi zake katunga kitabu cha kumtukana Abu Huraira tu, kumdhihaki kwamba alikuwa Abu Huraira hakai nyumbani kwake, kila wakati yuko ubavuni kwa Mtume anadoya chakula, Abu Huraira hivi hivi. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo anasema huyo shekhe, mimi nimemwona, anasema sasa kamshuhudia huyo mtu alitunga kitabu hicho wakati anakata roho, wakati anakata roho, kiu kali imemshika kweli kweli, nipeni maji. Huku anasema ya Abu Huraira, basi nisamehe Abu Huraira, kwa kutunga kitabu cha kumfanyia mzaha Sayyidina Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Sasa seuze utokezee wewe upate kumchezea chezea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. La ta'tadhiru, nadhani hii la ta'tadhiru tuanze kesho inshallah, kwa sababu patakuwa na mambo kidogo ya kuzungumza inshallah. Kwa leo la 12 shaingia bado kidogo, tuishi hapa kwa leo, bado dakika 7 12. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.